Yetu ambayo pengine kipande hiki ndio kitakuwa kipande cha mwisho kwenye zile haki tulizokuwa tunazungumza. Tulizungumza juu ya haki za wanazoshirikiana mke na mume, baada ya kuzungumza kuhusu ndoa kule tulikoanza, kisha baadaye tukazungumzia juu ya haki za mume kwa mke, na leo tunazungumzia haki za mke kwa mume. Na haki hizi zinagawika sehemu mbili. Kuna haki zinazohusu mali na kuna haki zisizohusu mali. Haki zinazohusu mali ni haki mbili, ambazo hizo ni haki yake mke kutoka kwa mume. Haki ya kwanza ni mahari, kwamba mahari ni haki ya mke kutoka kwa mumewe, na kwa hivyo hakuna mwingine yeyote anayehusika hapo, iwe wazazi, iwe ndugu, iwe jamaa, iwe huyo mume mwenyewe. Anayehusika ni mke, au kwa lugha nyingine yule anayeolewa ndo haki yake. Mwenyezi Mungu amelisema hili katika Qur'ani pale aliposema, wa atu nisaa sadaqatihinna nihla, na wapeni wanawake mahari zao. Sehemu nyingine akasema, na wapeni wanawake mahari zao kwa wema. Kwa hivyo sheria imeweka katika haki za mke kwa mumewe, upande ule wa haki zinazohusiana na mali ni mahari. Na Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam siku moja alikutana na mmoja katika masahaba wake akiitwa Abdurrahman bin Auf. Alimuona na athari ya rangi ya njano kwenye mikono yake. Akamuuliza, hii ni nini? Akasema, ya Rasulullah, nimeoa. Akamuuliza kuhusu mahari, kwamba umetoa nini kama mahari? Akasema, nimetoa uzito wa kokwa ya tende dhahabu. Kwamba dhahabu aliyotoa yeye ni ile saizi ya kokwa ya tende, uzito wake dhahabu ndo alitoa kuwa mahari ya kuoa mke aliyomuoa. Haya pamoja na zile aya nilizosoma inatuthibitishia kwamba mahari ni kitu cha muhimu na kina nafasi yake katika ndoa, lakini mwenye haki ya mahari ni mke. Kwa hivyo aidha mwenyewe atasema au atasemewa, lakini ikitoka ni haki yake. Kwa hiyo moja katika haki za mke kwa mume ni mahari. Na sheria imeweka mwanamume akiweka ahadi kwa mkewe, kwa maana mimi mathalan nakuoa, mahari kiasi gani? Yule akasema labda milioni 1. Sasa basi bwana, kwa sababu hali yangu si nzuri, nitalipa 300,000, zilizobaki nitamaliza baada ya miezi 3. Na yule mke akakubali. Sheria inataka baada ya miezi 3 kama mume hakutoa ile mahari, sheria inamruhusu mke kufanya mgomo kwenye ndoa ile. Kwa hiyo inaonyesha uzito wa lile jambo. Haifai mtu kusema au anaahidi au katoa alafu halipi tu. Siku zinakwenda, miaka inakatika, mahari halipi na aliahidi mwenyewe. Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam imepokewa amesema, hakika katika masharti yaliyo na thamani zaidi kutekelezwa, miongoni mwa masharti hayo ni lile sharti ambalo nyinyi wanaume mmelitumia Kupata uhalali kwa wake zenu. Maana yake mahari ndiyo sharti inayofaa zaidi na yenye thamani zaidi kutekelezwa. Haki ya pili katika haki za mali inaitwa nafaka, neno la Kiarabu, lakini nafaka ina maana ya chakula, mavazi na pahala pa kulala. Kwamba mambo matatu haya ndio yanajumlisha neno linaitwa nafaka. Kwa hiyo hii ni haki ya mke kwa mumewe na sio kinyume chake. Mwenye wajibu wa kutoa nafaka ni mume na sio mke. Na wanazuoni wameweka, na ndiyo sheria ilivyoweka, nitumie neno la siku hizi, haijalishi kwamba yule mwanamke ana uwezo au hana uwezo, lakini wajibu wa nafaka ni wa mume. Kusema oh, sasa mimi nitoe vipi wakati wewe unafanya kazi, una mshahara, una biashara, una nini? Aliopewa wajibu huu ni mume, ndo anatakiwa afanye. Japokuwa ikisemwa namna hii waume haiwapendezi sana, lakini ndio inabidi tuseme. Lakini nafaka imewekwa kwa kiasi cha uwezo wa mume, sio hiyo nafaka tena inapitiliza uwezo wake. Ndio yale tuliosema, itakuwa mke kama anamkomoa kwamba kila siku anataka kilo 3 za nyama ya ngamia, itakuwa hilo jambo kama anakomolewa yule baba. Lakini hapa kwenye nafaka hapa ndio panakuja lile jambo tulilosema la kufu, wanazuoni wameweka. Tulisema, jaribu kutafuta neno la Kiswahili, yaani mtu aoe mtu wa hadhi yake. Kuoa mtu wa hadhi yako kuna kupunguzia mambo ambayo yanaweza kukuumiza. Kwa mfano, huyu mtu anajijua hawezi kuafford kumlipia mke, anakuja kwako na wafanyakazi wawili, kule kwao wamezoea kuna mfanyakazi wa nyumba anasafisha nyumba, kuna mfanyakazi wa bustani wa garden, alafu kuna mfanyakazi wa kupika, alafu kuna mfanyakazi wa kufua. Kwa hiyo ndio maisha yao, kwamba anapokuwa wafanyakazi wako watano na wewe unajijua hali yako, alafu ukaingia pale kwa mimi nataka kuoa nyumba hii, ukakubaliwa, alafu yule mke akaja huku kwako, ikawa hivyo ambavyo yeye wamevizoea na ndio anatakiwa atekelezee, wewe huwezi. Inaweza ikaleta misukosuko mizito kwenye ile ndoa kwa sababu hiyo. Na sheria imemruhusu yule mke akisema hawezi kukubaliana na hayo, manake ile ndoa inavunjika. Kwa hiyo nafaka imewekwa kwa kiasi cha uwezo, lakini inatutengenezea njia tukia huku unapotaka kuoa, kuangalia pale unapotaka kwenda. Inakuwa kama mtu kubeba mzigo, anaagana na, wanasema anaagana na nyonga, anaweza. Usijitutumue tu ikawa lile jambo huliwezi. Na vizuri kuwaelimisha watoto wetu pia, kwa sababu hapo napo pana misukosuko yake. Kila mkisema nasema bwana, mimi nimempenda bibi wewe, lakini kuna hivi kuna hivi, nasema mimi bana ndo huyu huyu, msiponipa huyu mimi hivi na nini, haya. Alafu baada ya miezi mitatu anarudi, oh, nilikuwa naomba mama unisaidie hiyo washing machine yako iliyochoka nichukue mimi, nilikuwa naomba hiki kule, kuna hivi. Sasa kunaanza kesi, kunaanza malalamiko, kunaanza maneno kwamba haya alitakiwa yeye mwenyewe sasa ayapime mapema. Kwa hiyo nafaka ni haki ya mke kwa mume, kwamba mume anapooa mke ana wajibu wa kumpa chakula, ana wajibu wa kumpa mavazi, ana wajibu wa kumpa pahala pa kulala, pahala pa kukaa kwa kiasi cha uwezo wake.
Na wengine wakawekea kile kiasi cha uwezo, maana yake ni kuweza, kwa mfano kwenye chakula, wanazuoni wakasema ni kile chakula ambacho kimezoeleka ndio cha kawaida, angalau waweze hicho. Kama pale ni kawaida, siku za kawaida watu kunywa chai na chapati mbili, awe basi anaweza kuafodi hiyo. Kawaida mchana watu wanakula ugali labda na mchicha, aweze hivyo. Kawaida kila Ijumaa ndo panapikwa pilau au ndo anaweza kutoa nyama wiki mara moja, basi aweze hiyo kwa kiasi cha uwezo wake. Lakini uwezo unazingatiwa na kitu Waarabu wanaita urfu, mazoea ya pale. Kama ni mji uko karibu karibu na pwani ama kule kwetu, manake wapo hapa watu wa eneo lile, mamwinyi wa kule Kilwa na wapi, kama wameshazoea siku za kawaida wanapata pasi wazito wazito na vibua na nini, ili mradi mazoea ya pale kwa hali ya kawaida inakuwa nini, ndicho kinachozingatiwa. Wanazuoni wamesema hivyo, na ndio hivyo hivyo kwenye mavazi. Kwa hali ya kawaida hali inakuwaje, itaanza kuzingatiwa kuanzia hapo. Kwa hiyo mtu akiweza kupanda hapo itaendelea kwamba itatizamwa mtu wa kawaida anaweza kuafodi kawaida ya mavazi kwa mkewe kila wiki, ndo anaweza kuafodi kijora kipya. Kama hivyo ndivyo itakuwa kipimo ndo hicho. Au kawaida ni kila mwezi, au kawaida ni kila Idi ya mfungo mosi na Idi ya mfungo tatu, kipimo kitakuwa hapo. Alafu kutokea hapo kupanda sasa ni kwa mujibu wa uwezo wake. Kama anaweza kila siku nguo mpya, hiyo itakuwa ni uwezo wake. Na ndio hivyo hivyo pahala pa kukaa. Lakini kinyume chake, kuwa mume anayo nafasi ya kufanya vizuri kwenye chakula, kwenye mavazi, kwenye makazi kwa mkewe, alafu akawa hafanyi kwa makusudi, anafanya makosa na inatosha yeye kupata madhambi, kama alivyosema Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam, inatosha mtu kupata madhambi kwa kupuuzia kutekeleza wajibu wake kwa wale ambao wanamtegemea yeye kwenye chakula, mavazi na sehemu ya kukaa. Mke wake wengine wanasema na yeye lazima waanze kuzoea shida, bwana, kifa kesho watakuwa hawajazoea shida. Hakuna sheria inayosema hivyo. Tekeleza wajibu wako kutokana na uwezo wako. Na alipoulizwa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na mmoja katika masahaba, alimuuliza ni ipi haki ya mmoja wetu kwa mke wake? Mtume akasema ni kumlisha unachokula na kumvisha unachovaa. Haina maana kwamba ukivaa kanzu na yeye umvishe kanzu yako. Quality unayovaa wewe na yeye avae. Sio wewe unakwenda kuvaa kitambaa cha 300,000, yeye unamtafutia dera la 5,000. Itakuwa sheria haiko sawa. Yaani mkitoka watu wakikuona wewe namna ulivyotoka wanasema na mashallah. Akitizama yule mke anasema au yule atakuwa ni dada wa kazi wameongozana naye. Kwa hiyo Mtume kaweka sharti hiyo, na kile unachokula na yeye ale. Manake wapo pia waume wanafanya mambo ya aibu. Nyumbani kwake kule anaacha 500,000, lakini mwenyewe unamkuta yuko Chef Pride pale, anakula makuku, anakula nini, anakula hivi, lakini kule kwake kaacha 500,000. Sheria haisemi hivyo. Mlishe kile unachokula, manake kile ambacho wewe una afford hicho, manake na yeye ndo ale kutoka kwenye hicho. Na kwenye suala hili la nafaka, ukitaka kuona uzito wake, angalia kesi ya mke wa Abu Sufyan. Alikwenda kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam kumpa habari, kumwambia Rasulullah, mjumbe wa Mwenyezi Mungu, mume wangu mimi bwana huyo Abu Sufyan bahili sana, Matumizi anayonipa hayatoshi kwangu mimi na watoto wangu. Sasa mimi ninachofanya ili yatoshe, inabidi nichukue kwa siri bila mwenyewe kujua, niongeze. Maana ingekuwa sasa inabidi amvizie mwenyewe akilala au kaenda kukoga, anapekua kwenye wallet kule ndo anaongeza. Kwa hiyo anamuuliza Mtume, napata dhambi kufanya hivyo? Mtume akamwambia, chukua kiasi kinachokutosha wewe na wanao kwa wema, maanake hapati dhambi. Lakini hadithi hii isiwe uchochoro wa mambo yakavuka mpaka. Mtume akasema kwa wema, achukue kwa wema. Kwa hiyo kama na wewe una hali kama hiyo ufanye, lakini kwa wema. Kama pungufu pale ilikuwa 20,000, basi uchukue 20 tu, usichukue zaidi. Kuna kesi iliwahi kuhadithiwa, ilitokea kwamba mume anaacha pesa ya matumizi na pale ndani kuna dada wa kazi. Sasa dada wa kazi wa mwanzo kaondoka, kaja mwingine. Kwa hiyo mke akawa analalamika kwamba huyu bwana toka aje, mimi naona kama matumizi hayaendi vizuri. Na huku lakini mke anamwambia mumewe, siku zote hii hela unayoacha haitoshi. Sasa wakati anazungumza shida hiyo ya yule dada wa kazi kwamba anaonekana matumizi yake sio mazuri, mpaka mke akamwambia mumewe, bwana, kesho itabidi nikae naye nione, mimi siendi kazini, nitizame utaratibu ukoje. Aliporudi jioni akamwambia mumewe kwamba ndio nimegundua, yani mimi nilikuwa na wasiwasi, nimegundua kama huyu hakuna sehemu alikuwa hafanyi sawa. Sasa nisharekebisha. Sasa mume anamuuliza umejuaje? Sasa nilikuwa nashangaa kwa sababu yule aliondoka mpaka ile ya mchezo nilikuwa napata, kwa huyu sipati. Sasa mume ikabidi akae kimya kwamba hii nilikuwa naambiwa haitoshi, kumbe kuna mpaka na hela ya mchezo inapatikana, isipokuwa huyu dada mpya wa kazi hajui mipango kubakisha ile hela ya mchezo. Kwa hiyo nafaka ni wajibu, na ingekuwa sio wajibu Mtume asingemwambia mke wa Abu Sufiani chukua kiasi kinachokutosha kwa wanao na wewe mwenyewe, lakini katumia neno bil ma'ruf, kwa wema. Kwa hiyo wanazuoni wakaeleza kwamba ifahamike jambo la mavazi ya mke, malazi ya mke, chakula cha mke, huu ni wajibu na ni haki ya mke kutoka kwa mumewe, bila ya kutazama ana uwezo au hana. Ikitokea mke akifanya, wanazuoni wanasema ni ihsani tu, lakini huyu mume asigeuze kwamba huo ndio wajibu wa mke, kwamba yeye sasa siku akikumbushwa kutekeleza wajibu anatishia kuvunja ndoa. Kwa nini anaguswa kwamba sasa afanye hiki afanye hiki? Na wanazuoni wakasema kwenye ile hadithi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam kusema inatosha mtu kupata dhambi kuwazuilia watu wake kwenye wale ambao yeye anatakiwa awasimamie kuwalisha na nini, alafu akawa hafanyi hivyo. Wakaeleza kwamba wako watu yeye hafanyi kwa sababu zozote zile, lakini pia na wala haruhusu watu wengine kufanya, pengine ndugu na jamaa wakitaka kusaidia pia inakuwa maneno kwamba wao wananinyanyasa, wananiona mimi maskini, kwamba inatosha kupata madhambi kwa wewe hufanyi, pengine unayo sababu. Sasa watu wanataka kusaidia na hilo pia unazuia ili wale watu wako wazidi kupata tabu. Lakini pia wakatuambia kitu cha kuzingatia kwamba haya mambo ni wajibu wa mume, lakini kama mke anataka kufanya kazi itakayomfanya atoke nyumbani, wakati mwingine akitoka kule atachelewa kurudi, ili mradi kazi inayomtoa nyumbani, akataka ruhusa na idhini kwa mumewe, sababu hiyo ni haki ya mume kama tulivyosoma kule. Mume akakubaliana na mkewe kwa sharti, kwa bwana, hii kazi mimi nitakuruhusu, lakini kwa kazi hii masala ya mavazi sasa itakuwa juu yako. Hapo sasa itakuwa imebadilika. Sijui imefahamika vizuri. Kwa kazi hii unaotaka kufanya, Biashara hii sawa, mimi nimeridhia, kwa sababu itakufanya siku nyingine ukarudi saa 2, pengine mimi nitarudi hapa wewe hujarudi na nini, lakini sasa tukubaliane kwenye kazi hii, mavazi itakuwa juu yako, na yule akakubali. Hapo sasa itakuwa ule wajibu hauji tena kwa mume, kwa sababu tayari wamekubaliana. Lakini wanazuoni wakasema kama hawakukubaliana, kamuoa mke huyu mwanamke ni mfanya kazi, mfanya biashara, hakukuwa na masharti yoyote kwenye ndoa yao yanayohusiana na yeye kufanya shughuli zake na uhuru wake wa kufanya, bado wajibu wa hayo mambo utakuwa kwa mume, hata kama yule ana maduka 6 ya dhahabu mjini, bado wajibu wa chakula, mavazi, malazi itakuwa ni kwa yule mume. Kwa hiyo haya ni mambo wanazuoni wameyaeleza, na mimi niliona leo tusome haya mawili kwenye haki zinazohusiana na mali, kwamba haki zinazohusiana na mali hapa ziko kwenye mahari na kwenye kitu kinaitwa nafaka. Jumapili ijayo tutasoma zile haki nyingine ambazo ndio nyingi zaidi, ambazo hazihusiani na mali, ambazo hizo ni haki za mke kwa mumewe. Tuishie hapa, nitoe nafasi ya maswali au ufafanuzi pahala ambapo hapajaeleweka, ili tuweze kueleza. Wafaqana Allahu lima yuhibbu wa yarda. Assalamu alaykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaykum salaam.
Kwamba katika jamii zetu swala la mahari mara kwa mara huwa linachangana na vipengele vingine vingi, tajwa mama, tajwa cha babu na nini, kwa hiyo unakuwa sio jumla yake. Sasa ndio jumla yake na uliopo kwa upande wa Kenya. Sasa hii ilikoje sasa? Na katika hilo huwezi kusema kwamba unatoa hii mahari lakini vingine nitatoa baadaye, hapo unakuta familia mwanamke inakuwa ngumu kukuelewa. Au tutoe ahadi ya jumla.
Swali zuri. Ni kweli kuwa unawekewa mahari alafu unawekewa na vitu vingine pembeni. Sasa vile vitu kuna watu wanasema na vifai, inatakiwa uvikatae. Tuliwahi kuzungumza hapa kwenye mahari kwamba Mtume amesema Waislamu ni kwa makubaliano yao, maadamu wale wameweka yale mambo wanayoyataka na yale mambo si haramu. Yaani kuambiwa bwana, kuna kitu tunataka utoe kwa ajili ya mama, kuna kitu tunataka utoe kwa ajili ya babu, hayo mambo sio haramu. Hakuna pahala pamesema huyu anayetaka kuoa akitakiwa atoe kitu cha ziada nje ya mahari kwa ajili ya babu, hiyo ni haramu. Ni makubaliano. Na kwa hivyo watu wengi wanapofanya, mimi nadhani ndio sahihi, yale yanayowekwa nyongeza nyongeza, yale huwezi kunegotiate wewe, kwa sababu na yule ambaye utamuoa ndo mnaelewana, huko ndo unaweza ukaongea, bwana, kwenye hii mahari mimi nitatoa kiasi hiki kutokana na hali yangu, alafu kiasi kilichobaki tutamaliziana wenyewe. Na huwa inasemwa, na mara nyingi huko kwenye familia huwa hatukatai hilo jambo, tunamjulisha yule muhusika, bwana, huyu bwana kwenye 500,000 kaleta 250,000, anasema 2.5 tutamaliziana wenyewe. Labda kitu muhimu pale ni kuuliza lini, kwa sababu hapo kuna kuwaga na mtihani wa kumaliziana. Wakati mwingine mpaka mmoja anakufa, wana wajukuu hajamaliziwa. Kwa hiyo ijulikane tu lini, ili ikifika ule wakati huyu bwana atekeleze, kwa sababu wakati mwingine inakuwa huo ni mtu mlango tu, akishapenya ndo afanye tena. Na mwingine anafanya mambo ya aibu, anasema hapo unapokula nini nini, si ndo tayari tena tushalipana bwana, hivi vitu havihusiani. Kwa hiyo ni vema Vile vingine vile kwa sababu ni vitu vinakuja na kupita vinamalizwa. Mahari sasa basi bwana nitatoa hiki, kingine nitamaliza muda huu. Kwa hiyo haina ubaya kufanya hivyo. Jambo jingine la kusisitiza kule kwenye nafaka, wanazuoni wanasema mke huyu asisahau fadhila. Inawezekana walipooana mume hali yake ilikuwa nzuri, alafu baadaye hapo kidogo mambo yakatetereka, basi asijampo moja moja kusema bana mambo ya njaa mimi siwezi. Afanye subira kidogo, wastahimiliane na nini, ikiwezekana ndio yale tuliyasoma kule, awe tayari kumsaidia mwenziwe. Tunaona kwa Nabii Ayub alipopigwa mtihani ule wa kuondoshewa mali zote, kuondoshewa watoto, akabakia na mkewe yule. Wanazuoni wengi, watu wa historia wengi wanasema akiitwa Bi Rahma, ambaye yule Bi Rahma alikuwa ni katika wanawake warembo kiasi kwamba alikuwa na nywele wanasema kwenye kiza kama zinatoa mwangaza hivi. Kwa hiyo Bi Rahma ikawa anauza zile nywele zake kwa wale wanawake wa pale, wanampa chochote, anakula na mumewe. Hakusema bwana mimi mambo ya njaa bwana siwezi. Kwa hiyo tunasema kule kina mama subira, wakati mwingine tustahimiliane mitihani na nini, Mwenyezi Mungu huenda akafungua huko baadaye. Lakini ikifika pahala kwamba ndo haiwezekani, sheria hailazimishi kwamba endelea tu. Bwana mimi siwezi, naona hili jambo limeshindikana, nishakaa na njaa siku mbili, nimekunywa uji, sasa hivi bwana basi. Tena mwingine anasema bwana mimi naona bora nirudi nyumbani kwetu. Ukikaa sawa utanijulisha. Kwa hiyo sheria inamruhusu hivyo, au inamruhusu hata kusema bwana mimi naona hii ndoa sasa basi. Kwa hiyo ili nimetaka kulikumbushia la subira pia. Naona ndo yale yale, hili swali limetoka kwa kina mama. Nasema wako wanaume wengine ukifanya sana ihsani wanasahau wajibu wao. Sio tu kwa mke hadi watoto. Je, kuna muda wa kufanya ihsani? Muda wa kufanya ihsani hakuna, ni makubaliano yenu tu nyinyi wenyewe huko ndani. Lakini sasa kama unaona mpaka anasahau wajibu wake kwa sababu wewe umekuwa mwema sana, hilo sasa ni jambo jingine. Lakini sisi tulichofanya hapa ni kueleza ili wewe ujue kwamba nafaka ni wajibu wa mume, sio wa mke. Kwa hiyo haiwezekani mume aseme bwana, ndoa hii mimi naona imenishinda kwa sababu mke wangu hanunuliwi nguo. Haiwezekani. Au kwa sababu mke wangu hela anazo, mimi nina matatizo, ananiangalia tu. Haiwezekani. Na wengine huwa nyuma ya wake zao kwenye kusukuma wapate mirathi ya nyumba zile Kariakoo au nini, mipango yote yanayo yeye. Kisheria, kisawasawa, kimwanamume wa Kiislamu ni jambo la aibu kwamba mipango yako yote umeihamisha, unamnyatia mkeo kwenye mali zake. Sio sawasawa. Kwa hiyo ni wajibu ajue wajibu wake, asimamie wajibu wake. Akifanyiwa ihsani ajue ni ihsani tu. Na hiyo ndio nairudisha kule, inarudi kwenye parenting, kwenye malezi, namna tunavyowalea watoto wetu. Unamleaje mtoto wako mwanamume? Maana huko ule msemo naujua maarufu ule, nikisema hapa vijana wajua kwamba ndio unamlea aje kuwa huyo anaoitwa Mario au unamleaje? Hapo ndo pahala muhimu sana. Na mimi ndo maana huwa napiga mifano siku zote, sisahau ule mfano kwamba mwanzo nilipokwenda Uingereza wakati ule nimeenda msikiti huo ndio ulikuwa mkubwa wakati ule wa Baker Street. Chini mkishuka kabla mjenda kwenye parking, kuna restaurant ya chakula. Yule mwenyeji wangu kanipeleka pale, nikakuta kuna line mbili. Chakula ni kile kile, hii line moja ndefu watu wamepanga mstari, nyingine fupi. Hii ndefu ya kulipa. Nilipouliza baadaye, ile fupi chakula ni kile kile, wale ambao hawana uwezo wanapewa bure.
Lakini bado watu wamejaa zaidi kwenye kulipa. Pale nikasema bwana, hii ingekuwa kwetu ingekuwa tofauti. Sasa hapo ndo kwenye kazi, namna gani tunawalea vijana wetu, watoto wetu, tunawalea ndo waje kuwa kazi yao wanategemea, yani akipata slope hiyo ndo analalia hapo hapo, au unamtengeneza kwamba bwana, kijana wa sawasawa ni yule anayeweza kusimama mwenyewe akasimamia majukumu yake, na katika majukumu yako ni kumpa mkeo nafaka. Ikitokea akakufanyia, utambue kwamba ni ihsani, na vizuri kuonyesha unatambua. Nilisema kule nyuma kwenye ile kusaidiana, kuwa hata utambui pia nao ni mtihani, unaonekana wewe sio mfuasi mzuri wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Lazima utambue. Bwana Mtume alitambua na akatoa nafasi maalum kwa mkewe Bi Khadija, namna Bi Khadija alivyojitoa na Mtume akatumia mpaka mali ya Bi Khadija. Alitambua. Sasa wewe unafanyiwa hisani, lakini unaona ni wajibu wako, hakuna cha kusema asante, hakuna cha kusema nakushukuru sana na nini, unaona ni wajibu wake kufanya, sio sawa. Kwa hiyo kutambua, lakini kufanya jitihada yale majukumu aliyokusaidia uweze kuyasimamia mwenyewe. Kwa hiyo nadhani jambo ni hilo kwa aliyeuliza swali kwamba mume yule ana wajibu wa kufahamishwa kwamba hiki anachofanyiwa ni hisani, lakini yeye ndio mwenye wajibu wa kufanya hayo mambo matatu. Wa alaikum salaam.
Mimi nataka niulize kwenye mahari hapo, unaweza ukalipa mahari, huenda ikawa yote au kwa makubaliano mengine utamalizia, lakini mahari yote akapewa muhusika, muolewaji mwenyewe. Halafu utakapindi baada ya kumuoa akawa hafanyi kazi, lakini anaingia ndani, lakini ana ile sehemu ya mahari yake, si ya kwake mwenyewe anayo. Ikatokea tu mambo yakawa tu hayajakaa vizuri, yule mwanamke anaweza kufanya ihsani ndani ya nyumba kupitia ile mahari yake, akatoa kama fedha, akatoa ile kama ni fedha, akatoa yakafanyika mahitaji yoyote ile vyovyote vile kwenye nafaka, inawezekana.
Inawezekana kwenye ile aya ambayo imesema wapeni wanawake mahari zao, mbele ya aya Mungu kasema kwamba wenyewe kwa ridhaa zao wakiamua kukupeni basi mnaruhusiwa kutumia. Sio, umenifahamu? Kwa hiyo ndio hivyo hivyo hata kule kwenye mirathi, fungu lake akisema bwana, nimepata mirathi ya mzee wangu na wewe nimeamua kukupa kiasi fulani, haikatazwi. Au ndo wale tunaosema kwenye mali yoyote ya kwake kwa ridhaa yake, sio kwa wewe kuweka mipango na mikwara na nini, yani ukamuonyesha. Wakati mwingine unakuwa husemi moja kwa moja, lakini unamuonyesha kwamba usipotoa hiyo utanitambua. Sasa hiyo sheria hairuhusu. Imesema fa in tibna lakum, aya ilisema iwe kwa ridhaa yake mwenyewe bila presha ya namna yoyote, akaamua kukupa, unaruhusiwa kutumia. Sawa baba. Lakini upande wa pili anaweza asiamue kukupa, lakini akasema nakukopesha, na wewe ukakubali kukopeshwa, ujue huo ni mkopo, ulipe. Isipokuwa tu asikopeshe kwa riba. Kwa bwana, nimekupa hii, lakini ukirudisha inatakiwa izae hapo hapo. Lakini akisema anakukopesha na ukakubali, manake huo ni mkopo. Wewe sasa siku ukidaiwa ukaja juu. Akiamua kutoa mwenyewe unaruhusiwa. Naam. Kwa sababu ile ni haki yake, anaweza kusema bwana, katika ile ulionilipa nimesamehe. Sawa. Mimi nimeona hivyo, mke alisema wakati nataka kuolewa na mimi nilikuwepo, mahari yako nini? Akasema shamba. Mimi najua huyu bwana huyu ana shamba pale fulani, mimi nataka lile shamba. Yule bwana mkubwa akasita kidogo, kwa sababu mipango yake yote iko kwenye shamba. Aliposita pakapatikana sijui jambo gani, yule bibie muolewa akapigiwa simu akatoka kidogo. Sasa na mimi sio nikawa mchuchuda, nikamwambia bwana, ujue yule hakutega.
Kigoma, manake unaonyesha shamba lina thamani zaidi kuliko yeye. Sasa sijui utafanyaje. Mimi tu nimekushauri kwa hivi alipotoka, nimekushauri ufikirie. Aliporudi, ehe, bwana anasema na nimekubali bwana, shamba nimetoa. Yule akamwambia kweli umetoa? Anasema yeye nimetoa. Akasema andika. Yule bwana akaandika. Alipoandika yule bibi alipojiridhisha kwamba sasa kamiliki yeye, akasema nimepokea, alafu na mimi nimekurudishia. Kwa hiyo tulipoondoka pale nikamwambia, unaona, yani ungeanguka vibaya kabisa, ungeng'ang'ania. Kwa hiyo ni hivyo, anaweza kuchukua na akasema na iliyobaki nimekusamehe, lakini ni haki yake. Lakini kule kusamehe vile vile isiwe kwa vishindo fulani unavyomwekea. Sawa? Qur'ani imezungumza hata kuhusu kwenye mambo ya talaka. Kwa bwana, msitengeneze mazingira ya kuwakomoa wale wanawake. Kwamba unajua huyu anataka tuachane, huyu atakuwa nao mpango. Sasa basi nimekuacha. Unakaa ile eda inakwenda, zikibaki siku tatu kumaliza, kwanza nimekurejea. Ili umkomeshe tu. Au sasa mimi bwana najua kuacha tu, najua kuoa tu, kuacha mimi sijui. Lakini huna haja naye. Qur'ani inasema unafanya hivyo ili kumtesa tu. Pia hiyo hairuhusiwi. Kwa hiyo kwenye mali yake yule mke wako akitoa iwe kwa ridhaa, sio kwa kumtengenezea mazingira ambayo yeye mwenyewe anaona kabisa asipotoa atamalizika. Haki za mke kwa mume, lakini tumesema zinagawika mafungu mawili. Kuna haki zinazohusiana na mali, ndio tumetaja hapa haki hizo, mahari, haki nyingine nafaka. Japokuwa ipo moja hatukuitaja hapa, pengine isingependeza sana kuweka. Maana katika haki hizo pia mumewe akifa ana haki ya kurithi, lakini tulishaisema kule kwenye haki za kushirikiana kwamba hao wanarithiana. Kwa hiyo ndio maana hapa tumetaja mahari na nafaka. Zitakazofuata sasa ni haki ambazo haziko kwenye mali, ambazo nazo ni haki za mke kwa mumewe. Inshallah tutakuja kuisoma. Mwenyezi Mungu atuwafikishe katika kheri. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jambo moja nimekumbuka, nilikuwa nakumbushwa hapa dua ile ya nusu Shaaban. Kwa hiyo watu wakipata fursa wasiikose popote inaposoma. Najua Maamuri inasomwa pia. Itakuwa siku ya Alhamisi kama nakumbuka vizuri. Kwa hiyo ukipata nafasi pahala usogee upate fadhila zaidi. Kama ambavyo naendelea kusisitiza Shaabani hii, jitahidi upate japo siku mbili tatu. Maana tuko baadhi yetu sisi wengine tukimaliza Ramadhani ndio tumemaliza, tumeagana na mambo ya kufunga funga. Sasa tuanze kutengeneza utaratibu hasa kwenye Shaabani. Yale magumu yale mazito ambayo umeyaona huyawezi kupitia funga hii, funga muombe Mwenyezi Mungu atayatia upesi. Inawezekana we ni mtu mwema sana, lakini unacho kigonjwa fulani hicho ndio kimekushinda we mwenyewe, huwezi kukiacha. Basi tumia. Swahaba yule alikuwa kijana mdogo akiitwa Abdallah, alikuwa analala msikitini, msikiti wa Mtume. Sasa anahadithia mwenyewe kwamba anawaona watu wazima wale wakikaa na Mtume wanamueleza ndoto walizoota. Mimi nimeota hivi, Mtume anawatafsiria, mimi nimeota hivi. Kwa hiyo anasema mimi nikawa natamani na mimi nipate ndoto ili nipate fursa na mimi niseme pale kwa Mtume, lakini sasa kwa udogo wangu na vile nilivyo pale nitafikaje? Kwa hiyo anasema akaota ndoto. Nitakuja kuizungumza Jumapili ile ijayo. Alipoota yeye hakuweza kusema pale, ikabidi aipitishe kwa dada yake. Dada yake alikuwa mke wa Mtume Bi Hafsa. Kwa hiyo alipoifikisha kule, Mtume akaisikiliza akasema, Ni'ma rajul Abdullah, huyo Abdullah ni mtu mwema sana kama angekuwa anasimama usiku kufanya ibada. Ndio tafsiri ya ndoto. Toka alipoambiwa vile yule bwana hakuacha kusimama usiku kufanya ibada. Sasa na mimi nimekopi hapo kwamba inawezekana wewe ni mtu mwema sana, yaani familia yako wanashuhudia kwamba wewe ni mtu mwema, ndugu zako wanashuhudia kuwa wewe ni mtu mwema, lakini pengine unacho kigonjwa, ukiudhiwa maneno yako unasema unaweza kuangusha dunia, na wewe mwenyewe unajijua kwamba hiyo ndio weakness yako, kwamba ukikerwa basi. Kuna msemo mtu aliniambia, mvua inaweza kuwa ndogo lakini mito yote itafurika, barabara zitakuwa hazipitiki, watu itabidi wapande maboti ndio wavuke. Sasa pengine unajijua kwamba wewe udhaifu wako uko hapo. Tumia funga hii ya Shaabani kumwomba Mungu hivyo kwenye kila kile ambacho wewe mwenyewe umepambana, unaona kabisa mimi bwana, yani hiki tu kuswali na swali, nasoma Qur'ani, lakini mimi bwana najijua mimi mwenyewe tatizo langu liko hapa. Tumia fursa hii ya Shaabani kufunga, kupata mwenendo wa Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam. Alikuwa anafunga sana kwenye Shaabani, kisha upitishe nia yako hapo ili Mwenyezi Mungu akuweke katika hali nzuri zaidi. Inshallah tukutane wiki ijayo. Rabbana taqabbal minna innaka antas samiul alim wa tub alaina innaka antat tawwabur rahim bi rahmatika ya arhamar rahimin. Wa sallallahu ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wasallam. Alhamdulillah.